Adigo similani. Simi mtabiri, simi mtabibu, lakini naona kala mambo ambayo garedza baadaye ama vitu ambavyo vinakweza kutokea baadaye, either generation yehu ambayo ndakala wazee watumia au labda sisi ndakala ukavia kare kuna ara ambao andakala akenukia. Unamanya kila karne inavyovia, generation inabadilika akili zao kutokana na vyakula ambavyo unarya, madawa ambayo tunatumia na maisha ambayo sisi wenyewe unaishi. Kuna mabadiliko sana, kwa sababu hivi sasa unapata hata mimi naamini ana anje zambia kila mwana ndiye vyalwa si shitambo kwa mwana navyo nakala hata siku 7 kabla vugula madzo, lakini sasa mwana achivyalwa tu anaona, kwa sababu yani generation zinabadilika. Kama unavyoamini katika vitabu kala atu akare kaso kama sisi kana miri mikulu anjina kani arefu, lakini kadri generation inavyovia atu anazidi kubadilika na mind inazidi kupanuka. Sisi leo una uwezo wa kutengeneza simu, ndege na vitu vinji vya electronic ama vitu vinji ambavyo okay, uwezo wekala unao, lakini akili zehu tazi bado vikula chasi cha kukala tude, kwa sababu twaikwa design ya kukala tusiende hivyo. Unaona, sitaki kuinjira sana upande yenyu, lakini kadri siku zinavyovia, kadri maisha yanavyovia, inyambo aredza naamini andakala kachanuka zaidi ya sisi. Kwa hivyo nkuvia na wakala ana uwezo wa kuvitengeneza vitu kama za hivyo wabaiwa. Unaona? Sasa andavuguka akili sisi sasa akili yehu ikavuguka chinyume na aramba autsupa sisi, lakini inyondo kwedza ndakala kavuguka akili zaidi ya sisi. Nafikiri naeleweka nchigomba hiyo. Sasa kuna maneno ambayo ganavya tsini tsini, iga maneno sigo mazuri na kutokana na maendeleo ga county, nchibisha maendeleo ga county kutokana na ino eneo ya Kwale, na nchibisha Kwale nabishira chufupi nyambe matu ga niwadze sub county, yani eneo la Mdigo, kwa sababu inyo wakati wa nyuma, wakati mimi nainukia sasa, katushaamini kukala jamii ya Mduruma ama Mduruma ndiye mtu ambaye ahali ya votsi kabisa katika jamii zosi za Mijikenda. Ndio katunaamini hivyo, na ndio maana arambo kanasoma skuli mwenga na Mduruma. Yo Mduruma apata kazi ngumu sana. Ara Duruma enzi hizo ambao asoma katika hizi iga maisha ga, yani asoma katika hizi skuli za iva Kwale, wasoma na Adigo, apata shida kwa sababu ya kala kila nirogomba neno anatsekwa, anaonekana ni mtu ambaye ni kaelewa rorosi. Anjina kanapata kazi ngumu sana darasani, mwalimu achuza swali, labda pengine ni swali likuzwa Chiswahili, at least Chizungu kana zitaidi, lakini swali chuzwa Chiswahili karuna koroga, yani Chiswahili mtu ambaye kakachimanya zaidi ya yu Mdigo kana Maswahili. Na katuna sifa kweli ya kala Mdigo ndiye ambaye tunaziona kala sisi ndisi ambao tunaongoza, sisi ndisi ambao wachanuka zaidi ya kuliko Mduruma, katunaamini. Hata uchuza yenye anzili ambao araze mwana kwamba kala jinsi hizi kabila zilivyopwedza, anakwamba Mduruma watokana na mchetu wa Chidigo wakoma, yani ara chetu wa akoma achidigo ya kulozwa alume fulani ndio arana rovyalwa chikani Aduruma. Story ambayo naisikira hiyo. Sasa chitu chanambo chatokea mpaka sisi sababu ya nyuma na inyatu ana utawala Aduruma anapiga step mbali sana na sisi, kure sana yani. Mino kwanza ni mshukuru yu bwana mstahiki former governor Bwana Salimu, yu bwana akaenda. Wallahi minamba Mlungu andamriva kulingana uro usaidizi ambao akasaidia inya jamaa, kwa sababu inya jamaa kaa nyuma sana. Na mwanzilishi wa mambo ga county government ama ugatuzi. Okay, nkuvia kala kana malengo ga tofauti, kwa sababu kila anaanzisha chama ama kila anaanzisha shirika au kila ambaye anaanzisha jambore ama biashara, unapoanzisha biashara nkala malengo go nupate faida kutokana na biashara hiyo. Hata uchimwajiri mtu ukamwika wara sokala tukamsaidia, no, lengo la kala aende biashara vizuri, faida ipatikane, upate faida ya biashara hiyo. Pia wakati pia unaweza usimlipe vizuri, lakini unalenga biashara hiyo. Vivyo hivyo alianzisha serikali Kakana maana, mimi naamini kakana maana ga kukusaidia we mwananchi. Maanaye kani asaidike iye mwenye binafsi. Na uchita kuamini hilo, kwa nini kuika polisi? Kwa nini anapotserera ama anapopwedza kiongozi yeyesi, akale ni rais, akale ni mbunge, akale ni yani, kwa nini anapopwedza mbele za wananchi? Kwa nini akale na ulinzi? Kuonyesha kala kakuthamini uwe, anazithamini ye mwenye. Yani kila anayetengeneza, mfano mashirika ya wanawake, so kala ati avara kutetea achetu, avara kunjipata mishahara, andakutetea uwe. Lakini kukutetea ni lengo ni ra pesa ipatikane. Na ndio maana inyambo anadzenda abakazi ama ara wanyelikana anafunzi ngo chipata cha mtema kuni kwa sababu ya mambo za igo. Yani, unakuta shirika likinjira katikati na kwamba mimi ni mtetezi wa haki za watoto. Na andakukara ngumu, na usipochunga andakufunga, kwa sababu anapoenda vira, ndio anakurandika proposal yenda via, andaonekana kama anaenda kazi, pesa indamenya. So, tuuye kwenye mada yeu. Kukala county government, mlengo haswa kani kureha manufaa, yani niambe manufaa ama kureha rasilimali ya mwenyezi vahali vevi ne arivo ye mwenye. Yani apate usaidizi wa vevi. Mkale na MCA wa kula mtaani, gavana, yani ina maana ndiye rais wenu ye gavana. Akale mtu wenu, ndiye akuendereni, yani mtu ambaye mnaweza mka access vitu kwake, mnamfikira kwa wakati wosi. Kama si ambo weva pale. Kwa ofisi ya gavana ni, za mimi sihitaji hata pikipiki, na yana magulu. Lakini sasa kumuona ndo shida. Ndio maana ngamba kila anayetengeneza serikali au kila anayetengeneza chama au kila anayetengeneza shirika ana maana binafsi. Tusivye sana iko ndani. Iyo bwana Mvurya waenda jambo, wani walunga hasa, chili mimi naamba walunga hasa maana halisi ya county government. Waendera nya bwana. Okay, waenda kwa osi Adigo pia, kuna ara anufaika, faidika, lakini waenda zaidi kwa inya mabwana, na ndivyo inavyotakikana, kwa sababu tiwezekana wo mudigo uvye ukamsaidie jirani ambaye si mdigo mbyao, na umriche mdigo mbyao vano. Ama kusaidie zaidi kura yuno ambaye vano umponzi, yo bwana waenda. Na inya atu ni amshukuru, ainuka, ni asomi, hivi sasa akauzidi sisi. Tukubali hilo jambo kala sisi Aduruma, akauzidi. Katushiamini kala vibarua vya kurima vinaendwa ni achetu Achiduruma na ana ao. Vibarua vya ndani ya nyumba, kufula. Unaona, nyumba zeu sisi Adigo, kuna zamba wasomi, nyumba zeu zina vibarua vinji ka vinaendwa ni anache Achiduruma na achetu Achiduruma. Lakini hivi sasa mambo ganabadilika. Sisi ndio undaonekana wenyendeka na majembe, uchigonga miryango ya Aduruma kuvoya vali twarime, atoe chochote kwa gule unga. Hasa vijana kama sisi. Indafikira, namanya ikaanza iko sini, lakini si bado kala na ushahidi kamili, ndio maana sitaki kuigombera, lakini nama indafikira vahali undanyendeka na majembe, ukavoya vibarua vya kurima kwa inya Aduruma, ambao katunatseka, twedze twagule mgoka twaria. Na tundaona ni kawaida. Nafikiri inaeleweka hiyo. Sasa, nchitu chana ambacho chatokea. Wakati sisi ndisambeso kaumbere zaidi. Sisi ndio kuna tambule uchisikira waziri. Kata kuna waziri Mduruma, sino wambe kama manya. Wakati nanukia mino, kana manya Mwakwere, namanya bwana kaiwaze, okay, tuambe Boy Juma, Mwamzandi, nafikiri pia kaona Arere pia naona wa chitambo, kanchile sikira sana ilo dzina, akawa dide wakati inyo. Inyo naona osi, ano, niambe Mwanyoa, Mwaima, japokuwa kawa kaunti ya njina. Lakini inya ni atu ambao kani Adigo, na ka serikalini, na kana vipaumbele wala serikalini, yani ana nafasi kulukulu. Aweza apate uwezo wa kumiliki mpaka sehemu kama poti ya bara Mombasa. Yani inamaanisha kala kana nafasi kulukulu, ma uwaziri au va, Lakini je, chitu chani ambacho chatokea mpaka sasa Adigo anauya nyuma wakati aho ndo kaa mbere? Ubinafsi. Hiyo binafsi sisi unao, sisi Adigo wa binafsi, hasa mzee wa Chidigo, hasa mzee wa Chidigo ndani ya nyumba ye. Atayari kama ana kazi, tayari akampe jirani kanda, lakini mwanawe mwenye asimpe kazi. Yenye ushahidi tunao. Mzee anaenda poti, anastaafu na ana ana chilume, lakini takuna mwana ambaye anamwenda nafasi wo. Pia nchina nkupia, astaghfirullah, pia kamsomesha tseya mwanawe. Kwa sababu bize binafsi mwanaelewa. Unapata mzee akastaafu, anaenjoy maisha, anachetu kama zaidi ya haho ane, lakini mwanawe bodaboda, kasomere, walicha class 8. Anjina pia tafikire tayo 8, na bado anadzitamba. Tunatarajiani? Adigo, uricheni ubinafsi. Iyo ndo chituma che ya mwenda wokola. Kwa sababu sisi ukakala mbere miaka yosi. Lakini kala ndzina tu sifa yokala Mdigo mbere, lakini tauna chochosi. Tukawe wafunzo ya Waduruma. Kama kaundalamuka, yaani uzi, kama kaundazinduka mapema. Wallahi, sindi sindakala jamii ya mwisho. Na nayona kare ndivyo ilivyo. Sinoleishia, tundalaumu, oh, mgokaa, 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 lakini sisi yenye ndo tunasababisha kukala vijana twanaria mgokaa. Na undariwa sana. Hata mchiufungira, bado kuna mbinu. Maana mchifungira Kwale, njira nyingi za kutulukira, za kutuluka Kwale. Bado undasambazwa, na undariwa ndani ya Kwale. Kama bangi yafungirwa serikali nzima na bado inavutwa. Mgokaa mufungire Kwale machei. Unadhani undafanikiwa? Kukala usirike, undariwa. Lakini njira machei ya kutenganisha iga mambo, mgokaa na anache achidigo. Maana ndio anje wakatawala sana katika kuria za mgokaa. Achiduruma wao wanaria, lakini si sana kama sisi. Sino Wadigo unaria sana mgokaa. Na ni kwa sababu ya ubinafsi ya familia zeu. Mzee kakubali kushindwa mwanawe. Yaani, arazi osagale na uwe barakaya, adzenda na kumenza. Utaka shilingi 10 anakuba, utaka shilingi yako, lakini kanda kutengezera nafasi ya kazi. Na chikulu zaidi achukua nafasi ya kazi. Yaani uchiona mzee akapambana, mzee wa Chidigo akapambana, akapambana nafasi ya kazi, kazi ya uaskari, jeshi. Kazi, akamvirika kazi labda, niambe kazi gani? Yaani, nzira kazi ambazo bado ya mwana bado anakala ni mtumishi. Maana polisi, heshima ya polisi ni yo bunduchi ndio tunakuogopa nayo. Polisi tunamuogopa kwa sababu ya bunduchi. Lakini laiti kama cheka na bunduchi, cheka heshimiwa yeye yesi. Nafikiri inaeleweka hiyo. Unaona? Kwa hiyo bado, watu kala mwanajeshi, kala sima yani, lakini bado wewe ni mtumwa wa mtu fulani. Kwa nini mwana usimtengezere mazingira kwa kala naye, eze kala naye ni mtu ambaye, amani ambe ni, ambe zijibu, anajitegemea. Asikale wa kumtegemea myawe. Naona anji, waka skuli ambo mino nasoma wara, wakati inyo, wara wa boys, mwaka 2006, 2007, ndio nalotulukira iyo mino. Ara ambao katunao wara darasani, ara Duruma. Kauna atseka, kala achanza kugomba sema mwenye, unaihadachi. Achanza jibu unamanya ra bezi ra Mduruma. Achanza kugomba tu sino kanza re kutseka. Lakini aho mabwana nambo namanya mimi. Arambo nasagala nao darasa mwenga. Arambo ta mimi labda kanchi atseka. Ndio ambao sasa ndio viongozi aina Kwale County. Yaani na sasa chinaweza kuanza na madzina. Lakini sio vizuri. Lakini aho ndio ambao sasa akagwira ni Kwale County, na ni atu ambao mimi nasagala nao darasa mwenga. Ni sababu yani ubinafsi wa Wadigo. Na wakati inyo mambo ga county kataka bado anza, bado sisi ka kwenye utawala. Mino wakati nkamala darasa la 8 kuna mbunge nawahi kumlunga, wakati nyo mbunge fulani iye, simwadza. Namlunga na nashukuru na wakutana naye ana kwa ana.
Na nichimweleza kala bwana mimi nkafanikiwa, majibu gangu ndigo higa, nkaing'wa wa boys. Na nkaambirwa paka ishifika tarehe 6 huu mwezi wa 2, kama sibado viya, nafasi ndalavwa na mtu anjina. Bwana achiniamba bwana, kweli nkakuelewa, lakini wera ino tikiti ya kukaya igoma nogo mino mpaka nkabishe na mkulu nchewa 500 kawairi tochiganya 250. Kaya mi kawairi wala kisira kura. Lakini mpaka sasa mimi kwamba ni ubinafsi, simlaumu. Ndivyo ilivyo, labda pia mimi kama mimi labda pia kangenda vivyo. Okay, iva sasa naona kuna chitombo chikatokezea, tunaiha ni muungano wa Digo. Simanya agenda kamili ya inyo muungano, lakini mimi siunga mkono, lakini siupinga, kwa sababu nafurahia kuona kama Digo akungana vira. Shikamba kutakala kuna maana kamili ya ura muungano wa kuunganisha Digo, lakini na wasiwasi, naona kama vya siasa tu bado. Na maana nadziuza, je, kama kweli ni muungano wa Digo, kukali na msemaji wa Digo, Fatuma Achani ni Mdigo, Mwaboza ni Mdigo, Tandaza ni Mdigo. Yaani, inyo viongozi ambao wa serikali ni ya county na serikali kuu, aiwa Kwale, karibu wosi ni Adigo. Lakini kwa nini mbona sionere sura zao vara? Kuna tofauti gani katika inya uongozi inya na inya? Maana tunainya kama vi ni upinzani na kura serikali. Kuna tofauti gani? Hivyo napata wasiwasi. Lakini bado sibado kata tamaa, naamini kala nkuviya uyu muungano ukaeleweka na ukakala chitombo chishindana Adigo wamwenga, na twafanikishe gara malengo wakala Mdigo abaki katika nafasi ira akaro nayo. Turicheni ubinafsi na uyira. Ubinafsi wakala uchipata we kutaki mbia wapate. Mdigo na Mduruma anatofautiana vali vamwenga. Yaani osi ni ashirikina. Osi ni ashirikina, anashiriki. Lakini Mdigo, ushirikina we ni kumloga Mdigo mbia asifanikiwe. Anamloga mwanawe wa kumvyala asifanikiwe. Anamloga nduguye, anamloga shangazire, anamloga yeyesi wa kwake veve asifanikiwe. Yaani ila kumuona mbia anapata, kafikira kala yu andanisaidia, hapana. Anamloga ili asipate. Na ndio maana anache anje achidigo anawaona kama vanafanikiwa, kadzeka kwao. Na ndio maana Adigo inabaki miaka yosi inaonekana kala maskini. So kala Adigo maskini, hapana. Akuko Adigo yenye pesa. Lakini tadzenga wokaya kwa sababu ya kala anamanya andalogwa na kweli andalogwa. Sasa kwa Mduruma. Mduruma ni mshirikina, lakini ushirikina wa Mduruma ni kumrinda yuya mutu ariye naye vevi. Anatengeneza ushirikina we, lakini kama ngao kwa yuya mwanawe, ngao kwa nduguye, yaani anamrinda ndo gara mafanikio ganagokwedza afaidike naye. Tofauti na sisi ambao basi unamloga asipate, we mwenye kuna, lakini kutaki apate. Chira chidide ambacho unacho bada kala kuweka uanzishe biashara ama uende mbinu za jinaze jinsi ya kudzienula. Uyachiva mganga, Mamadi asifanikiwe. Utsai unaanza hivyo. Wallahi, inasikitisha. Kwa sababu mzee wa Chidigo kuishi vara kaya na mwanawe barobaro kati kaweza. Kama barobaro kana menzi yoyosi ya kuenza, kaweza. Andakwenzera kila mbinu, mndakosana. Lakini cha ajabu, uchiza uchamba mimi vakaya, nkaona naboesha, kwa hivyo godza ntuluke, nkadzienzere, labda nimsaidie mzee, ama nisaidie avyazi yangu. Unabahatika labda unavuka nchi ng'ambo, sehemu fulani tunavia tu, ukavia Tanzania, ukavia Uganda, ukavia South Africa, ukavia wapi. Ukavia anji anafanikiwa, anavia mpaka Amerika iko. Na unapata mtu anavia iko na yapiga kazi ze, anafanikiwa, unamanya kwa sababu unavovia vahali kama mujeni. Ngalo unamanya wazi kala mino basi weu. Kwa hivyo ni mbinu yoyosi, ni nienze, wewe vara undaenda kazi yoyosi. Kwa sababu tavana kumanyaye, unaona, hata kama kubeba takataka, hata kama nkusaidia tu mizigo, hata kama nko ndani, undapiga. Na undadzaikira chidide chidide. Kwa sababu unamanya iva mino chichizuka. Anytime, yani, anytime mambo gachibanangika mino, kale nina fare, iva nchilumwa, nikale nina pesa ya hospitali, yani undaika. Na vira tu unavyoika ndio pesa inapatikana ya kwendazi, Ya kudziendeleza unaweza bahatika ukaendelea anje rabia paka nakala matajiri kokonze. Lakini sasa hivi baba mdigo ariye kuno kaya mzee ndasikira, oh, mwanangu mwenye bibwa kombora wazolwa, mwanangu wenda sukumirwa anabya ugangani akendedzi akaloge ayaloga ena nashiriki ya mwanawe, yani chivyo vyosi auye wano kaya. Unaona undafikira na menza mwanawe. So anapotengezerwa kira madawa ge kura andafanikiwa. Uwe na wikururi kote kama chokufanikiwa vivi unamenyera hali ya wasiwasi, undaguza kila chitu, yani undaguza kila chitu, yani kila chitu ambacho unacho cha thamani kwako kushona thamani yote undaguza roho zulu mpaka nduya kwenu ushiza kuno kwenu akili kafungika kabisa kakuna roho sambo ndaenda wala siku kala tu bukuku bado kutegemea sana familia bado ndo undadharauliwa ndakosana ambao kuraka uriko kauna upata ambacho unachipata kuna uma kuno kaya chinasaidia visa mpa uya bara mosimsegere mnalolana tawa nao kumsaidia mzee uwe wapambana maisha gogosi Mungu kaya kujalia uchikosa ukafikira kwenye utu uzima mrichire mwana akaenze angalau akusaidie pengine changamoto za chetu changamoto zani kwa sababu ano mayo nao sometimes ndo aho nao ana asa mayo akambo kurera mwana wa mlume mwana ama mwana ambaye akampata na mlume hasa chikamana ana naye iyo ngumu. So hizo changamoto ambazo tamimwa inazitupira sio siri, lakini inavyotakiwa mzee ya mwana na ukubali kala ukashindwa niga maisha ukafikira wale kwenye utu uzima ukazeeka kubali kwamba maisha minoga kanishinda, lakini na shilume na arichira akaenza enzako inyana ndakutambukira ndakurera uwe kama mwana. Na sasa ukubali kurerwa kama mwana na naamini maisha kanda vizuri yu ya chuma 200 ya 200 ya 50 ya ngavi bado unapata chochote, lakini uone nda mbinu iramba unumirwa ndio unayokaloge nayo ana uyono kaya akeza asegere msegere mnalolana mafanikio gababi ambe wologa si adigo simanya wallahi sisi adigo unauya nyuma na si kwa sababu yani, lakini kwa sababu tu ya kuamini ushirikina na ni kwa sababu ya ubinafsi wenu. Mdigo achipata kataki mdigo mbia wapate anasiklara tu weraka lacho ne wanasifiwa na chitambi basi anasiklara irakala ah bwana mumadi bwana ni wa mia bwana kwamba sina bwana bila 20 ino achuka na ah bwana kazi dikuvoya naye asiklara bwana. Lakini hata kama wana nafasi ya kazi barambo wanaenda iye kaza kwa baba naye unavoya sana bwana, hebu mzo wewe enda kazi bana kaweza kukwambia hivyo arazo nafasi kaizile kabila nje na tofauti ambandike bara tofauti na nyaya wao mimi naona mfano kwa nyaya duruma mboni ya mabuzeu nyaya wao bwana na menzana si hanzo hata hizo kazi za nyumbani ambazo mimi naamba ukala tunakovia sisi ndio kalona ama asichana unataka kazi za nyumbani kwa inya duruma pia ni hanzo kwa sababu akuko duruma maskini inya duruma na bana yenye zo kazi za nyumbani pia. So sinotegemea ule undakala nini hivi sasa naona tunaanza kuchimbira ino pale licharamba na vya Saudia na cheza tatsenga pale tunazola rikoni korikoni pasira ndio watu wanasukuma iko baharini kana tona gula tu chidzenga iko fahari ya baharini wale kashinda watu wanachimbira. Lakini ze chizazi baadaye chitaka shinda patikana shinda chizazi choma generation hiyo ndakaladze baada ya hivyo nyumba mwenga kuna ana kama sita ndio unasababisha vita unareha gara gamayo kutsinzwa mwana kwa sababu chitu anachiona chivavo akita chimsaidia badoni anataka we mayo ufwe yale ale na nguvu mayo na wewe wakati wa kufa bado Mungu achere nawe akakuika sio mwana anaona kama hakuna mcheleweshera ndakutsinza kwa sababu na unamanya anomayo sana mimi nkala na alaumu kwa sababu ya marezi. Okay, walicho ni mlume either we mwenye mbinuzo uzembeo Uasherati yo, ama ye mlume uasherati, ama chochose ambacho chatokea. Ukabaki na ana. Ara ana undarera chimayai, dadi, sijui usifanye hivi, sijui nini, yani undabembeleza kiasi cha kala paka akakula, akala mtu vyela pia kama kwenda kazi yoyosi. Ukamwika ndani ya nyumba. Anauya, anaiya chidziva yaguza scrap, anai ukagula unga na wala yaguza, navuta bangi. Anaendelea smart anagula mboga. Mwisho wa siku, tamuna ndani ya nyumba, ama kachiona unacho kachifitsa, anachitaka lazima. Unareba, ndio hiyo anakwenzera mbinu na kumarigiza. Vijana anji tunaona rikoni iko. Iko rikoni, marezi gaiduga, anyo vijana ambao unaona, avivanga, avishoka, vijana smart one, mpaka njana bunduchi. Ni marezi gano mayo. Na vijana anji ikoni aha chidigo. Akala dadi usifanye hivi, mwana nambwa smart sichapwe. Dadi hiki wacha. Dadi, yani, anaambirwa kama vujibu unabisha smart na mlumeo. Ye mwana ukafikira walume mwogopa. Na hivi sasa ndio mnaogopa kweli, maana tamrauka tsona. Yani, nano mayo mnateseka. Simaya ni Mlungu ndo anakuwa ni chichapo, sababu ni mwembo mnateseka, mchirauka sokoni mnakutana nao. Sina walume wakutana nao kweli. Lakini anja nao bakwa iko na kutana na kuiyirwa. Anji nano mayo anateseka. Uwe mwana ukamkuza hivyo yatesa mchetu mbyao. Lakini yosi ni kutokana na ubinafsi weo sisi Adigo. Nafikira hiko hadi familia hivi sasa tazikala wamwenga. Hasa pazuka ino safari ya Dubai. Ndoa nyinji zinavunzika. Nasikira kauli ya mheshimiwa namba kala mila ya Mdigo na Uislamu vitu mbo vinaendana. Lakini ze Uislamu we wavi ama mila zeo ziwavi? Kama sino wambwa twalole. Na atikayefwa, achikala kwenye ndoa, baye ana percentage kulu ya kuvya peponi. Sino 10%, pia namba 10%, yani percentage kulu yeo sisi ni arambwa na bananga ndoa. Unafunga ndoa, tai miezi miau ndoa ukaivunza. Unafunga ndoa, uchivyala mwana wa kwanza, wa viri, ndoa ukaivunza. Iwe Dubai. Uislamu wavi? Ama yo mila iwavi ambayo tunazisifu nayo sisi? Iyo ndo kazi chobaki ya Dubai tu. Alume sona ya Katari, achetu Dubai. Wale ukairichira nsambi ni hivyo. Ze baadaye karnenda kaladze? Manji, manji ya kubishwa lakini ganasononesa. Sisi Adigo, ubadilikeni, ukaleni chitu chimwenga, usaidiananeni. Garigo tsupa gatsupa, lakini hivi sasa usaidiananeni, usaidianeni. Angalau chino chizazi ambacho chireza cha Mdigo chiweza kufikira wale wazuri. Kwa sababu hivi sasa nyayo wanazitamba, ndio yenye waziri, sio una waziri. Kakunaye waziri. Lakini ze, katika wala tunaona hivi sasa, mimi naamini PA. PA wa yu bwana ambaye waziri, yu bwana ambaye ana jamii ya Duruma. PA we, mutu ni Mduruma msena, yenye mbamba. Icho chitu naamini chicho, ndio maana yu bwana, wallahi ana chipaji, na Mlungu amjalia. Lakini ze sino wakati weu, ze, ama kata kuna mboga pia, lakini ze yo mutu wa vevi, kani Mduruma, kani Mdigo msena kweli. Tuachane na hivyo. Sisi Adigo, ubinafsi urecheni. Mdigo ukaanzisha biashara yo, lakini ama ukavula kampuni yo, lakini percentage kulu ya arafanyikazi yo ni kabila yanjini, atakuika hata Mdigo mbyao. Chongozi wa hiyo kampuni yo unamwala kabila yanji akuika Mdigo mbyao, ukamdharau Mdigo mbyao. Unasaidiana vivi? Unakuta kampuni iva Adigo. Ahomba kaizunguka community ambayo ikazunguka yo ndo ila community ambayo kuzunguka ndio security yo. Vachivunzwa hivyo, ama wakavamiwa, vachipigwa nduru, enyi community ndio kudze kutetee uwe.
Lakini inyo wafanyakazi yo, Ajiriama na Achonyi. Mpaka sasa ndivyo yo kampuni yakala kama hivi, taivo Kwale, ihiko kwa Achonyi, kwa Ajiriama. Wakatendeka jambo, Mchonyi andala iko kueleza kutetee. Bali undauya wao undasakala na Adigo yao, uuze ushauri kwa Adigo yao. Simaanisha mutu, lakini uricheni hizi roho ze umbaya. Naheshimu kila mtu, hasa ambe ya dzulu kunirika mimi. Lakini pia wavotsi namheshimu. Lakini wa dzulu namheshimu zaidi kwa sababu twaambwa kama tuheshimu mamlaka ziko dzulu yeo. Ila kama taundaricha una ubinafsi weo sisi Adigo, wallahi, taundafika vovotsi tayari nacho sambi karne zinazokwedza andakosa, kwa sababu we undafwa, undashichira nao, nyo anao na wandakosa support ya kumiliki hivyo vitu. Andakala katawaliwa, kumanya inde tawala. Hivi sasa maana kata unamboga county government. Wakati inyo yakwedza county government. Wakati katauna, kauna utawaliwa ni Mchukuyu. Yakwedza county government, chitawaliwa ni Mduruma, sasa utawaliwa ni Mdigo. Next time kumanya nchitu chinambo chindatokea. Kumanya kundabuniwani. Dze, ndiye kwedza tawala ivo ni ani? Kumanya ni ani? Sasa uro binafsi ukadzikira uwe, undafwa. Time indafika, undafwa. Undafwa ni sisi jivuchufupe, usini undafwa. Lakini za sisi maskini, ama sisi ambao tauna shitu, kufwa kwa usinokala sio hasara, faida kwa mtu anjina. Lakini dze, ama faida kwa, tuambe maskini kufwa faida kwake mwenye, kwa sababu akapungukirwa shida. Lakini uwe ambe una mali zo, na kuna mtu wao wabebe ambe wamwika, ambe wamsaidia, ukafwa, mali zinabaki kwenye familia yo, sawa. Lakini ni dze, unamanya ni ani ndiye kwedza tawala baadaye? Na tunamanya, sababu tunagaona. Ariyetawala ashimtawaza mwanawe. Na sasa yalwa mtu wanjina. Mwana anarira. Kwa sababu kila mtu aredza na akili ye. Mambo ganabadilika. Ubadilikeni Adigo, ubadilikeni, usaidiananeni.